Tafuta mwingine.
Mimi naitwa Sheikh Habibu, imamu msikiti wa Muhajirina, mtaa wa Majengo. Kwamba mkutano wa leo ulikuwa ni mzuri sana, unahamasisha kupata viongozi wazuri ili kwenda kufanya kazi za kiBAKWATA, kwa sababu kama ni mtaa, tumeambiwa washehe wa mtaa, mimi ni mojawapo shehe wa mtaa na natakiwa niende mtaani kwangu nikapate sesa ya watu wangu mtaani, kwamba tumeelekezwa na shehe mkoa kwamba tupate watoto, tupate wakina mama wajane na watoto mayatima, wote hao wanatakiwa wahudumiwe na waumini wa mtaani kwangu kama Majengo. Sasa mimi nimeungana na shehe wa mkoa kutokana na majukumu aliyosema kwamba tuende mitaani tukafanya sensa ya Waislamu wako wangapi mtaani kwetu jana.
Rudi nyuma kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Musa Amani, ni katibu wa msikiti wa Nabawia mtaa wa Mandewa. Nashukuru sana tumepata semina nzuri kutoka kwa shehe wetu wa mkoa, lakini vile vile nashukuru sana kwa viongozi wote waliohudhuria. Kikubwa nilichojifunza hapa mimi ni viongozi kuitikia wito wa shehe wa mkoa, vile vile na kuelekezwa maelekezo mazuri. Kikubwa ni mazingatio katika haya tuliyofundishwa na shehe na kuyafanya. Vile vile nimepokea vizuri swala la semina. Swala la semina ni vizuri Waislamu kujitambua na kutambua katika mitaa yetu, katika vitongoji vyetu tuko Waislamu wangapi na kufanyia kazi. Kwa kweli nimefurahi sana kupata semina hii, lakini vile vile inshallah tuwe pamoja kama aliposema Mufti, tujitambue, tuache mazoea. Kwa kweli tuache mazoea. Kingine Waislamu tusome kwa ngazi zote, tujitahidi sana kusoma, kwa sababu elimu tutakayoipata katika masomo itatufungulia njia ya kufanya kazi kwa weledi katika Uislamu wetu. Kwa mfano mimi ni katibu wa msikiti, lakini nimeshaanza kufanya masomo. Kwa hiyo tujitahidi sana kusoma ili tuende kuongoza. Ukisoma utakuwa unajua nini umefanya, kwa sababu una elimu ya kile unachoenda kukifanya. Bila kujifunza, basi utakuwa hujui unafanya nini. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi wote na waumini wote wa Kiislamu kwa ujumla, tuhakikishe tunapata elimu kwa kusoma. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Amina.
Yaani nataka ni mimi kwa maoni yangu, kama tutakuwa na msimamo tukawa wamoja, tukaacha vurugu katika Uislamu na tukausimamia Uislamu unavyotaka, basi tutakuwa tumefika salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki vurugu, wala Mtume hataki vurugu, anataka watu wao wamoja, na tukiwa wamoja tutakuwa tumekwenda kufanya kazi ambayo ameiagiza Mwenyezi Mungu. Lakini utaona ajabu, watu wanaacha kazi za Mwenyezi Mungu, wanaanza vurugu katika misikiti. Hiyo sio jambo ambalo limeamrishwa na Mtume pamoja na Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu, hilo mimi naliomba sana liwe ni jambo ambalo la muhimu la umoja. Umoja waatasimu bihablillahi jamia, utakuta hata wadudu wako pamoja. Hawa siafu wakiwa pamoja watakuua, na hali ni wadogo wadogo. Nyuki wanapokuwa kundi watakuua, na hali ni wadogo, kwa sababu ya umoja wao. Kwa hiyo hili jambo la umoja Mwenyezi Mungu amelihimiza sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Ramadhani Mohamed Mwangu, ni mkazi wa hapa mjini, ni mzee katika wazee wa mji huu. Vile vile nimewahi kuwa shekhe wa mtaa kwa miaka 32. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Saidi Ali Mang'ola, katibu wa baraza BAKWATA Singida Vijijini. Nadhani leo katika kikao hichi kilichoitishwa na shekhe wetu wa mkoa, ilihitajia mashehe wa kata, maimamu, walimu wa madrasa kwa maagizo maalum haswa kuhusu masomo ya Tehama Academia, Ili hawa viongozi waweze kufanya majukumu yao kwa weledi. Inapaswa viongozi hawa kufahamu majukumu yao, tena kupitia Qurani na Sunna, lakini pia kuzingatia katiba ya Baraza la BAKWATA Tanzania, tena kwa maagizo ya Samahati Mufti wetu wa Tanzania, kwa maagizo kwamba watu wasome masomo haya waweze kufanya kazi vizuri bila tena. Masomo haya yanatofautisha migogoro, yanapunguza watu kutofanya mizozo isiyokuwa na sababu. Zaidi ya watu kufanya maendeleo, tunapenda kuona Waislamu wa Tanzania wananufaika na maendeleo, wananufaika na maagizo mazuri ya Mufti wetu wa Tanzania, lakini pia kwa viongozi wetu wa mkoa. Sheikh wa mkoa ameagiza shehe hawa wa kata, maimamu, walimu watimize majukumu yao tena kwa ufanisi zaidi na kwa weledi, na mwisho wapunguze migogoro. Hatuhitaji kuona migogoro hasa katika mkoa wetu wa Singida na wilaya zake na misitu na kata. Tunapenda kuona watu wanafanya maendeleo, ndio furaha, ili jamii nyingine ige kwamba Waislamu ndio sasa tunakuwa jamii mpya inayopenda maendeleo, hasa kwa jamii hii ya Kitanzania. Napenda kuishi vizuri, napenda kuona maendeleo yanafanyika, hata pia kushiriki na huduma zingine za jamii ndani ya nchi hii. Haya yote ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, lakini pia kwa manufaa ya Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu. Hili ni jambo zuri, semina hii ikaelekeza Sheikh wa mkoa, basi wafanyie kazi viongozi hao. Haya ni maoni yangu, pia napendeza sana watu kuzingatia katiba. Inshallah, afwa minkum, wassalamu alaikum.
Rudia jina na cheo chako.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Ali Mang'ola, katibu wa BAKWATA wilaya ya Singida ya vijijini. Afwa minkum, wassalamu alaikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, mimi kwa jina naitwa Sheikh Hassan Maulid Ndagoe, ni mwalimu wa madrasa, lakini ni shekhe wa wilaya ya Manyoni, pia ni mjumbe baraza la mashehe mkoa. Nizungumzie swala la leo. Kwanza, hutuba ya shekhe wa mkoa ni nzuri sana, ni nzuri sana, ambayo kwa kweli ndani yake ina vitu vizuri vingi na imebeba maelekezo kwa walimu wa madrasa, maelekezo kwa maimamu, maelekezo kwa mashehe wa kata, maelekezo kwa viongozi wote wa dini katika mkoa wetu wa Singida. Mimi nimpongeze sana shekhe wetu wa mkoa kwa maelekezo yake hayo mazuri, lakini pia niseme mimi binafsi nimejifundisha mambo mengi sana kwamba utaratibu huu alioanzisha shekhe wa mkoa siku za nyuma haukuwepo, lakini yeye amekuja na mbinu yake mpya. Mwenyezi Mungu amlipe katika njia hiyo, lakini pia tunaomba aendelee kwamba tunapokutana mara kwa mara, kutana na makundi hata ya hawa watu wa chini, kuna mambo mengi anayoyapata. Lakini niombe tu ushirikiano wa Waislamu, tuendelee kumpa ushirikiano shekhe wetu wa mkoa, kwa maana yeye peke yake hawezi, ila wote tukishirikiana kwa pamoja, tukampenda, tukamwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukafuata maelekezo yake, tutapiga hatua kubwa sana. Hili ndio ambalo naomba Waislamu wa mkoa wa Singida tuwe na msimamo, tuwe na mshikamano, tuwe na umoja kuhakikisha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mkoa wa Singida ambao sisi ni dhima inasimama kama mikoa mingine. Elimu ya dini iendelee kukua kama ilivyokuwa zamani na izidi ilivyokuwa zamani, ili watu wengi waje wachukue elimu hapa, kama watu wanavyokwenda Tanga, kama watu wanavyokwenda Kigoma, kama watu wanavyokwenda Zanzibar, kama wanavyokwenda kuchukua Dar es Salaam na sehemu nyingine. Haya ndio ambayo mimi niliona leo ni ujumbe wangu na mimi nifikishe ya kuzungumza baada ya hutuba ya Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.